Fupi. TK Master, Faridi Musa, Faridi Musa, kona nyingine, wananchi wako moto moto moto, inamiminwa ndani kule Shomari, kona nyingine ya tatu. Faridi Musa jaribu kuweka ndani kule, Aisha anapangua. Simba Bwali anajaribu kuweka ndani kule, Michael Sarpong anajaribu kuikefu ndani huku,
Wakati ikianguka kama second ball, na hii hapa ndio ilikuwa inatafutwa. Ni Joash Onyango kwa mara ya tatu anacheza mpira ndani ya sita, na madhambi ya Tuisila Kisinda akitaka kupiga shuti lile,
Mkude anamwaga maua pembeni. Sasa Zimbwe Junior, what a control! Zimbwe Junior anachanja mbuga katikati ya wili. Zimbwe Junior jaribu kuweka ndani kule, anazimiwa. Zimbwe Junior, tazama hii.
liwacha wawili akaforce kuingia eneo la hatari, lakini Lamine Moro, waziri wa ulinzi, akawepo pale, amelala tako, ametoa mpira.
Ditram Nchimbi anamwekea katika nafasi Michael Sarpong, anampindua Wawa. Sarpong weka pasi nzuri, nafasi TK Master. Oh, Aishi Salim Manula
Subiri muda mrefu sana kupata. Ilikuwa ni Ditram Nchimbi amedrive akaiweka kwa Michael Sarpong, lakini Yanga wanaingia kwa kasi ndogo sana eneo la hatari. Angalia, anapindua mtu Faridi Musa Maliki, yeye na mpira akaukosa. Tuisila Kisinda akapiga, lakini Aishi Manula ashaenda kubana engo. Farid Musa Maliki ndo nafasi ameichezea ile, lakini Tuisila Kisinda wakati anajaribu kutaka kumalizia hivi akajikuta amemgusa Aishi.
taka kujaribu. Serge Pascal Wawa anaweza kudecide. Faridi Musa anababatiza ukuta, ni wananchi sasa. Anajaribu kuweka ndani, Maishi anacheza bado ni eka eka, mwamuzi anamlinda katika nafasi yake. Sarpong anaokea Ditram Adrian Nchimbi. Ditram anaupa mwili ule. Ditram blocking nzuri kweli kweli ile. Anaokea Konde Boy Mzamiru Yasin, mfalme wa nyika, inamiminwa ndani kule, Metacha anacheza. Mzamiru Yasin, goalkeeper yuko chini, Metacha.
Ilipigwa kona ile, akafika kucheza ule mpira, lakini John alikosa balance, akacheza mwili wa Metacha.
Kokotonombe. Mwamuzi anasema dakika 45 za mechi ya wanaume wawili, Tanzania Giants Clubs, timu Miamba. Anakutana na Juma Miquissone, anaiba mali ile kitata kweli kweli. Luis Jose Miquissone,
Kama hivyo ametoka kwa nguvu kwenye misuli ile. Shots ya kwanza kutoka kwake, lakini ni nje ya 18.
Luis Jose Miquissone anamwekea John Raphael Bocco. Selemani Matola ametulia pale tuli.
Aliondoka akaamua kukunjuka, lakini akakosa macho.
Chama Clatous zinamwagwa biriani hapa sasa. Zimbwe Junior weka ndani kule, John Bocco. Oh, John Bocco. Metacha amefanya save ya viwango kweli kweli, fantastic save.
Ni cross ball ile, Bocco akamiliki Mwamnyeto akapiga kichwa kile, Metacha Boniface Mnata. Shot on target ya kwanza anakataa, inaenda nje, save ya viwango kabisa.
Marhaba, marhaba Alhabib. Shomari Kapombe weka cross ndani huku, ni John Raphael Bocco
Aji hivi cross nyingine kutoka upande wa kulia, lakini akamtumia Kibwana Shomari kama ngazi na ni makosa, faida kwa upande wa Yanga.
anamkatia pande ile Faisal Salim Feitoto anamwekea Mkokoto Nombe.
Serge Pascal Wawa, ulikuwa ni mpira wenye madhara kama angeuacha, maana shuti lilitoka kweli kweli na Wawa akakataa.
Michael Sarpong amempa mwili ule. Michael Sarpong anajaribu kuingia ndani. Sarpong kudada deki. Cedric Kaza anashangaa. Faridi vipi?
Alienda akampindua Wawa akakubali, wakati anaanguka akapiga vipas. Farid Musa Maliki, unaweza ukasema ni yeye na nyavu katika sita, anapoteza nafasi kwa mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa kipindi cha kwanza.
Nixon anatafuta upenyo, anamwachia Chama Clatous, anaweka pembeni kule sasa Dilunga Hassan. Nafasi nzuri sasa Faridi Musa. Wanaambia wadogo. Zimbwe Junior anaweka cross ile. Oh, Shomari.
Delaying ya Yasin Mustafa ilitaka kumpa nafasi Shomari Kapombe.
Aliluka vizuri kwa hesabu nzuri, lakini target yake
Yakuba bado, Yakuba Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, John Rafi Boko cheza metacha, anaondosha pale Mukoko Tonombe. Kisinda anaamua kumwekea sasa Faisal Salum, Feitoto aishi Manula anakataa. TK Master Tuisila Kisinda Speedman, kuna nafasi pale sasa. TK Master anabembeleza, TK Master,
hivi kama aendi, lakini anaenda. Amekuwa na kasi na amewapa tap Simba. Mpira ulikuwa unaenda nje, lakini Aishi Manula akahakikisha. Joash Onyango aliugusa ule, lakini Aishi.
Faisal Salum weka ndani kule, nafasi nzuri sasa. Mzamiru Yassin, oh, weka mkwaju ndani huku. Shomari Kapombe anajaribu kuingia, Shomari Kapombe, Nondo anasema vipi,
Wanakuja tena Simba,
inamiminwa ndani huku nje. Dilunga Hassan anajaribu kuweka ndani, John Bocco
walipoa na kama wanaondoka hivi, alimkimbia Makapu akaja akaupitia mpira ule, lakini hesabu zake zimeenda tofauti na umeenda nje.
anajaribu kuitapu ile Faisal Salum. TK Master, usidhani unajua sana kuhusu football, lolote linaweza kutokea. TK Master on space, anajaribu kuweka ndani huku Duma. Faisal Salum, Feitoto Dova, Cedric Kaze anashika kichwa,
Nilisema kuna Faisal mmoja, ile shoot ambayo amepiga nje ya 18, Aishi Manula amekataa. Abu alipiga na kama angezembea ilikuwa inaenda kukaa, lakini Aishi anamwambia hapana, si kirahisi namna hiyo. Faisal
anajaribu kuweka ndani kule,